Vita vilianza kule Bunagana, government ikaiona yote yana maana, wakaisacrifier raia. Ona sasa leo tunalia, nanga hapana kwa fimbo nanga, nanga hapana kwa damu nanga, nanga sisi ndugu zako nanga, nanga moyo nauma nanga.
Kasindi Talent, Kasindi Talent TV. Leo tuko na FB Faba. Ule njo FB Faba mwenyewe unasikiaka tuko naye live ku Kasindi Talent. Freedom.
Yes.
Ami de la liberté. Tai ni sawa kweli?
Ni sawa kwanza.
Nilikuwa na mimi nakuyoka kako zamani zamani sana.
Ndio.
Nafurahi sana kukuona.
Merci beaucoup. Na mimi nafurahi usiku kuona. Déjà inaleta kitu ya mzuri ya mwavenir. Ya.
Tai, mimi nakia kuona concert ya kuhusu concert yenyewe ilipita. Kwa ile concert kwa ilipita eh.
En fait, pour nous concert ilipita bien. Malgré mvula yenye ilikuwa, concert ilipita bien parce que batu balingia na batu balikataliaka mu concert, même si mvula ilikuwa, mais quand même pour nous ilikuwa kitu yenye ko positive. Yeah.
Sasa huyu nani Petit Dengo? Petit Dengo uko naona évolution yake aye. Vision yake ya ule Petit gizo uko naona tu kwanza.
Bon, ule petit ni petit mwenye kona avenir ya bien. Si et seulement si anapata entourage yenye ko ya mzuri. Parce que ndani yake muko énergie yenye ko positif. C'est un petit mwenye hana hoga na ana comprendre idéologie ya révolution. Unajua na comprendre vile juu ya nini par rapport na situation yenye batu wanapitia mu miaka zapata pale mwa ile âge yake, je pense c'est ni mtoto mwenye anajua massacre. Si vile anazaliwa massacre, anajua massacre, si vile ashakaona batu ya kukufa mwa ile njia, mtoto anakomala muvita. Alors kwake kuimba révolution, c'est normal. Ya, parce que kama sie tunaimbaka ile marévolution ni juu ya kutoka mubutoto mpaka mwa hii âge atuyaishiki bonheur mu pays yetu. C'est pourquoi on a toujours le droit ya kufanya mamiziki zeziko très engagé. Yes.
Sasa question ni hii juu ya ule tumesikia ndio évolution yake gizi wewe uko naona.
Yes.
Question ni hii, unajua watu mingi biko nasema unaona Petit Dengo mnataka muharibisha ile kwa mtoto mwenye hajue kitu, mko namuingiza mu vitu moya hivi vyenye havina maana. Wale watu wenye biko nasema vile unabambia nini ama unabashibia nini?
Réponse ni kila mtu iko na njia yake. Si vile njia hazia kuwa kazi moya. Parce que je me souviens yenye babangu alikuwa anapenda mie ni kuwake, haiko njo yenye niko.
Donc alikuwa anapenda kuwa mtu gani?
Babangu alikuwa anapenda nikuwe ingénieur na njo masomo nilimalizaka kama nifaka CSL bâtiment, construction cycle long. Mais haiko njo yenye niko. Donc unapaswa pangia mtoto kitu na haiko njo kenye atafataka. Alors je pense ule mtoto il faut kumwacha fanye njo kipaji yake ile. L'essentiel est que apate sasa voie yenye ko ya mzuri, apate encadrement. Na nita adresser message kubenye banashindaka naye, surtout bajikaze bamuprotéger, basimuinduire ma erreur. Juu ya nini vile entourage naribishaka. Na ni mtoto mwenye haya kuwa na maturité ya kusema comment anaweza jiprotéger. Alors benye banashindaka naye njo banaweza kumprotéger. Si elle sema si nabo biko na comportement ya mzuri, asekala anaweza kuwa protégé. Na souci yangu mimi napenda ule petit asome. Akasoma itasaidia ku évolution ya muziki yake na kucorriger vitu fulani fulani musaa anaandika matexte. Surtout ile ndio message mimi naweza pana. Mais petit faut banamwacha. Unaelewa? Ba petit faut banamwacha Anafanya carrière yake bien. Yes. Na tuko pale kwa kumsoutenir. Hatuwezi penda kwanza aingie ma erreur na tuko naona saa hapana.
Sawa. Okay, tunarudia huku nyuma ku ile question ya kuhusu concert. Bon, concert gizi ilikuwa organisé, mulituambia que ni ya hommage ya Idengo.
Yes.
Si njo vile? Donc ile 5000, unajua concert kulipa ndani 5000 ya populaire ni franga ya mingi. Mais mulituambiaka tulipe 5000 na tumecontribuer kuhusu majengo ya kaburi ya Idengo.
Ndio. Construction. Ndio.
Ehe. Sasa wale watu munabambia nini bashalipa ile ma 5000, concert ishafa nini? Ishapita.
Ishapita.
Na unatuambia que concert ilipitaka bien. Hata vule linyeshaka mais watu walikataliaka na ndani ya stade.
Ndio.
Juu concert tu ifanye nini iishe mzuri. Bon, munabapromettre nini kuhusu majengo ya kaburi ya Idengo?
Je pense majengo il a fallu tuanze normalement leo. Alors kuko concert yenye tutapiga le 9 Butembo. Njo tunaona que il faut le 9 njo tuanze tukishaimaliza. Vraiment ilikuwa possible que tuanze leo. Alors kulikuwa donc en fait ile concert ya Butembo ilikuwa haikuwa hata mara moja programme. Tukutanisha bo inapasha tusaidia aussi parce que tunajua hii kidogo tulipata, eske itatosha? Tukenda piga tena ingine Butembo inapasha fata na quelque chose. Ah, ni mwa ile sens njo ina batu basubiri déjà si on est positif na tuko hapa, il faut passage yetu population hakikisha que passage yetu ilikuwa ya maana hapa Beni ya.
Okay, na ingine question ya mwisho itakuwa sonona mulipiga concert, mulitia batu bote kwa affiche. J'espère que Jikasi Dengo alikuwa pale, kila mtu alikuwa pale, mais sikuona Mayaya Sanda. Unaweza tuambia cause yenye iliacha Mayaya Sanda aonekane mu concert?
Maya Sanda. Maya Sanda Absence yake alikuwa na malaise.
Absence yake tu mu concert.
Unajua muziki daire Rambo alijikazaka, Rambo alikuwa na magonjwa. Même mie mahoma kikohozi bon, mais tulijikaza kuweza kufanya. Ah, je ne pense pas que ilikuwa kitu ya grave parce que activité ili tulidécouvrir bien. Donc tulicouvrir bien en fait, sorry. Yeah, tulicouvrir activité bien, ilipita bien. Njo ilikuwa ya maana si. Yeah.
Ok, Kasindi Talent TV toujours. Kasindi Likolo. Sous le sponsoring de Kalebo Business, service yenyewe unatuletea magari originale mu niveau ya Kasindi Lubiriha. Ile njo service yenyewe tulikuwa nanunulia kwa magari, inatumaka Goma, inatuma Beni, inatuma Butembo, inatuma magari oriental. Magari zenye ziko ma original, hapana magari zenye unagonga gonga boro unakosa kama unagonga gonga au mfuniko ya chungu. Merci beaucoup.